300.
Guys, twende nalo. Mia mbili, mia tatu.
Twende nayo tu. You ask for postmortem, I'm giving you that.
Guys,
Sisi ndo maceleb.
Maselebu akikuja anatupata kama tumeendelea. Mwenye ako na 4000 atufikishe 150,000, guys. Nani ako na 4000?
Mm, wasijionone hivyo.
Guys, if you have 4000, please send it here. God will bless you because you umetuma hiyo pesa na roho yako nzuri.
We can do ndio hiyo message, umesikia notification yako, huyu mwenye ametuma, umesikia notification ya message yako, ama nikusomee kwa mfano.
Twende nalo guys.
100 umesikia notification.
maliza.
Twende nalo guys.
Guys, hii kitu tunamaliza tu.
Good job. Twende nalo guys. Twende nalo.
We have done it, guys. Guys, we have done it. Twende nalo guys.
Ukituma do ukose kusikia notification niulize.
Guys, twende nalo.
We tuma na
Haya ndio hiyo
Guys, twende nalo.
utasikia.
notification. Good job guys.
Usiposikia
Twende nalo.
Mia mbili.
notification umetuma pesa, complain.
Twende nalo, twende nalo, twende nalo.
Mam yako. Mam yako.
Yes.
Challenge ya mia mbili mia mbili mama.
Eh? Haya, mia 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 mbili mia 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 mbili mia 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 mbili mia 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 mbili.
Iko sasa.
Hii ndio kitu yenye nimeona imeniuma sana hii mwaka for sure. Yani TikTokers, Peter Kioi ukakuja ukaambia watu ati hatuchangi kama familia iko pale, hatutaki kuona familia. We mwenyewe familia imetoka, huwezi kuja kuchangisha, eh? Ulisema familia itoke ndio mchange. Sasa ushatoka, Brian ye mwenyewe sasa ndio anakuja kuchangisha guys. Yani watu wanajuanga yani ile uchungu mtu anakuanga nayo akimpoteza mama, hmm? And for Brian it's too much cause mama yake ndio alikuwa the breadwinner, ndio alikuwa rafiki wa karibu. Ule mtoto hana baba, hmm? Huyo mama ndio alikuwa tegemeo la huyo kijana. Alafu sasa watu wako pale at least wamsaidie, wamsupport. TikTokers wanakuja like Peter Kioi akiwa mmoja anasema kuwa these people family we don't want to see them. Walimwachilia Mary akakufa. Okay, walimwachilia akakufa, hatukatai, but umewafukuza na we mwenyewe hutaki kufanya mchango, hmm? Umewafukuza kabisa, lakini hutaki kufanya mchango hata kidogo. Guys, yani inauma. Nimesikia uchungu sana kumwona huu kijana anasema ati tumeni hata kama ni 10 bob, tutauganisha hiyo 10 bob 10 bob mpaka tufikishe pesa za kumzika mamangu. Guys, how inhuman people are, hmm? For sure huyu kijana anafaa ashikiliwe. Yani hiyo kitu iliniuma sana, hmm? Hakuna venye utaniambia ati mamako amekufa na wewe ndio una mobilize watu. Watu huwa wanatuma kwa hiari yake, watu wanataka wakusaidie, wakushikilie, eh? Lakini inauma venye hao watu wamemforce Brian akae pale mbele ya kamera aseme watu tumeni chenye tu mko na. It's very very weird. Yani hata kama alikuwa anafaa akae pale, hata kama huu ni huyo rafiki ya mamake, eh? Akae tu hapo aambie watu okay, tumeni pesa kwa akaunti yake, msitupatie pesa, hmm? Tumeni tu kwa akaunti yake, lakini hawa TikTokers hawataki kuwaona hata kidogo, na ndio mkaona the guy mwenye anaitwa Srik. Guys, nitawaekea hapa msikie. Srik alisema kuwa yeye yani amejitoa, hataki kuonekana kabisa kwa hiyo mchango. Kwa nini? Ile matusi yenye alitukanwa na watu, unataka kukula pesa, ulikuwa wapi ule sistako akiwa na? And guys, my dear, this guy was there. Hata mkiangalia video zake mingi amefanyia kwa nyumba ya Mary. That means alikuwa pale na Mary akiwa kama the big sister, okay, wa this guy. Guys, tu mnajua the first born ama watu wenye tunakuanga wakubwa na tuko na wengine nyuma yetu venye tunakuanga, okay. Hata kama unaongelelea familia, siwezi ongelelea sistangu mdogo, mi naongelelea watu wenye wako juu yangu, lakini siwezi muongelelea ule sistangu mdogo tumeachana like na 10 years, nikuwe nasema oh, sistangu alikuwa nafaa nisaidie. Huyo ni sistangu, mi ndio mkubwa, mi ndio nafaa nikuwe kielelezo kwake, ndio nafaa akiwa na shida namsaidia na msupport in any way. Semi ati hafai kunisupport, anafaa kama ako na kitu anafaa ni support, but siwezi mtegemea yeye, okay? So Srik alikuwa mdogo wa Mary na hakuna venye Srik hata kama angemsaidia haezi mbeba mzigo yote ya Mary. Mary ni mtu alikuwa na watoto wangapi? Wawili. Okay? Kutoka hapo alikuwa na ile nini life yake ya mapenzi and whatever. So huwezi niambia ati Srik angeweza kubeba ile mzigo yote.
Alafu sasa Sriki anaenda pale, at least anaambia watu, "Okay, we were TikTokers na nyinyi mtakuja kwa ile matanga. Achani tuungane, at least tuchange hata kama ni 200, 100. Okay, tununue zile vitu zinatakikana." Na pia cause mnajua Milly wewe mwenyewe alisema hana familia, alisema yani hana familia, na nyinyi wenyewe hamtaki hiyo familia. Acheni basi tufanye nini? Tuchange kitu yenye mtu ako nayo, tufanye nini? Tumzike dadangu. Okay, that's Rick. Lakini watu kama Peter Kioi anakuja pale guys, hata nilisikia hiyo video nikasikia kulia. Anakuja pale anasema mlimwachilia nyinyi familia, na Sriki yuko pale. Sriki anachukulia ni yeye. Eh? Nyinyi familia hatutaki kuwaona hapa. Ni familia gani ingine ilikuwa pale kwa life isipokuwa Sriki na ule rafiki ya nani, rafiki ya Mary? Hatutaki kuwaona hapa, hatuchangi. Okay, useme hatuchangi, we pesa yako ni kidogo, ulitoa 3K. 3K ni nini? Hmm? What is 3K? Watu wako na pesa, watu wanachanga. Jana nilikuwa kwa live, unapata mtu anachanga hata 20K akiwa peke yake. Eh? Hiyo life Brian mwenyewe akiwa pale. Na watu wali yani au ma celebrity wa TikTok wasifikiria ati ndio tu wanaweza saidia watu wachange, my friend. Watu walichanga without them. Hakukuwa na TikToker pale, but people, yani watu walichanga. Kabisa with one heart. Na guys, kama wewe uko pale ati juu unatoanga juu ya celebrity, just know ile time yenye utapata na shida, ule celebrity hatakuwa pale. Toanga juu ya kupenda kwako. Au ma celebrity ndio unapata wanatupoteza. Mtu anaenda anampatia pesa. Like tuseme hawa ma celebrity ndio wanatumika. Kama sijuzi nilikuwa nikiona mkiattack nani, Karangu Muraya. Okay, Karangu Muraya tuseme ameenda akapewa pesa. Akaambiwa nataka uadvertise this thing inaitwa SHA. Nataka uiadvertise, na anapewa kitu kidogo, anakuja na nyinyi watu wajinga mnamfuata cause mnampenda, acha tumfuate, acha tufuate venye anasema. So nyinyi watu wenye mnafuata hawa ma celebrity wa TikTok na wherever, hawa ma celebrity, nyinyi ndio watu wenye wajinga. If you want to help, help where you can, help where you feel there is need to help. Lakini usiende kuhelp ati juu ya mtu, acha niende niite watu wangu. Okay, utawaita wakuja wakusupport, okay, but don't think that wale people, those people yani wanatoa ati cause you are very very important. No, no, hata kidogo.